Na Rais William Ruto ametetea ushirikiano wake wa kisiasa na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambao amezidi kusisitiza kuwa unalenga kuiunganisha nchi. Akizungumza katika ziara yake ya kimaendeleo katika eneo la Kamukunji, kaunti ya Nairobi, Ruto alipuuzilia mbali ukosoaji kwamba makubaliano yao na chama cha ODM ni makubaliano ya kugawa mamlaka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 na badala yake kubainisha kuwa mapatano hayo yaliyotiwa saini wiki iliyopita yanalenga kuchochea ukuaji wa uchumi wa maendeleo. Helen Kiplagat na taarifa hii kwa kina.
Leo ni leo, msema kesho, msema kesho.
Siku chache baada ya kutia saini mkataba huo katika jumba la mkutano la kimataifa KICC, Rais William Ruto Jumatatu alianza ziara ya kimaendeleo katika mji mkuu akizuru eneo bunge la Kamukunji.
Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu, mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane?
Wakiandamana pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, Ruto alisema kuwa mkataba huo ni wa kujenga Kenya na kuipeleka mbele, bali sio ya kikabila wala manufaa yao binafsi. Mkataba si tofauti tofauti kwa wapinzani na Wakenya, huku aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kunyoshea kidole cha lawama serikali ya Rais Ruto.
Mimi nauliza nyinyi, juzi simuliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane?
Mwisho, Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja.
Aidha, Ruto leo ameanza ziara yake ya siku 3 kwa ajili ya maendeleo jijini Nairobi, ambapo alizuru wakazi wa eneo la Eastleigh ili kuanza mradi wa usafi wa mto Nairobi, kutoa suluhu kuhusu ukosefu wa maji Eastleigh na pia kufungua rasmi kwa chuo cha kiufundi cha Kamukunji hapa jijini. Baadaye adhuhuri alifululiza hadi shule ya msingi ya Zawadi kwa miradi ya lishe shuleni, huku akiahidi kutoa mchango wa kima cha shilingi milioni 5 kwa ukarabati wa shule hiyo.
Ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni?
Tumefika msimu wa mvua na mvua inaanza leo ikienda mbele. Tunaomba tusaidiane na hao vijana pamoja na Green Army kufungua drainage zetu zote Nairobi.
Huku haya yakijiri, Wakenya wangali na matumaini ya kutekelezwa kwa msururu wa ahadi anazotoa Rais William Ruto, kwani ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.